Karibu sana wapendwa katika kikundi chetu cha Fata Biblia Ikuongoze. Mimi ambaye nimepanda jukwaani siku ya leo ni mchungaji Apalale Ause Kitenge. Kwanza ninatangulia kuwasalimu nyote katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Mungu awabariki sana. Ndiyo, mimi ni mtumishi wa Mungu ambaye kila mara ninawahudumia kwenye kikundi cha Fata Biblia Ikuongoze, na ninafurahi sana kuwa pamoja nanyi kabisa kwenye mtandao huu. Na siku ya leo ninakuja ili tupate kuzungumza neno la leo. Maana kipindi chetu cha Fata Biblia Ikuongoze tunakuwa pia na kipindi cha neno la leo kwa ajili ya kusaidiana pia neno la Mungu. Na kipindi chetu hichi cha neno la leo huwa ni kipindi kifupi sana, na tuzungumzi maneno kwa kirefu sana. Tunazungumza maneno kwa kifupi tu. Tunazungumza maneno kwa kifupi tu. Na siku ya leo tutakwenda kuzungumzia neno letu ambalo linasema kunyakuliwa kwa kanisa. Kunyakuliwa kwa kanisa ndilo neno la leo ambalo tutalizungumza kwa kifupi siku ya leo. Na tutakwenda kulisoma neno hilo katika kitabu barua ya Paulo mtume kwa Wathesalonike, barua ya kwanza ya Paulo mtume kwa Wathesalonike, ile sura yake ya 10, sura yake ya 4, samahani, ile sura yake ya 4 na vesi yake ya 13 hadi 18. Ninakwenda kusoma katika jina la Bwana. Tuwe makini kwa kusikia wasikilizaji. Biblia inasema hivi: lakini ndugu, hatutaki msijue habari zao waliolala mauti, msije mkahuzunike kama na wengine wasio na matumaini. Maana ikiwa twaamini ya kwamba Yesu alikufa na kufufuka, vivyo hivyo na hao waliolala katika Yesu Mungu atawaleta pamoja naye. Kwa kuwa twawaambia ninyi haya kwa neno la Bwana, kwamba sisi tulio hai tutakaosalia hata wakati wa kuja kwake Bwana, hakika hatutawatangulia wao waliokwisha kulala mauti. Kwa sababu Bwana mwenyewe atashuka kutoka mbinguni pamoja na mwaliko na sauti ya malaika mkuu na parapanda ya Mungu, nao waliokufa katika Kristo watafufuliwa kwanza. Kisha sisi tulio hai tuliosalia tutanyakuliwa pamoja nao katika mawingu, ili tumlaki Bwana hewani, na hivyo tutakuwa pamoja na Bwana milele. Basi farijianeni kwa maneno hayo. Amena. Kwa hiyo nasi siku ya leo tunakuja ili tufarijiane kwa neno hili ambalo ndilo neno letu la leo. Tunasema tutazungumzia kuhusu neno kunyakuliwa kwa kanisa. Hacha tuone neno hili kunyakuliwa kwa kanisa kama jinsi Paulo mtume alipenda kuwafariji kanisa la Wathesalonike. Neno kunyakuliwa ni neno ambalo linatokana na lugha ya Kigiriki au Kiyunani. Neno unyakuo linatokana na lugha ya Kigiriki au Kiyunani. Katika Kiyunani unyakuo unaitwa arpazo. Hiyo arpazo ina maana gani? Maana ya neno arpazo ni kutwaliwa ghafla, kuondolewa mahali ambapo kuna hatari ambayo inaweza kukuzuru. Sasa lazima uondolewe ghafla kwa haraka sana ili usizuriwe na ile hatari. Hilo ndilo neno unyakuo au neno arpazo. Au neno arpazo. Ni kama vile mfano, kuna nyumba inakaribia kuungua, na ile nyumba inakaribia kuungua na kuna mtoto mle ndani. Lazima watu wafanye jitihada ya kwenda kumchukua yule mtoto ghafla kabisa na kumtoa ili asiungulie ndani ya ile nyumba, asipatwe na hatari ya kuungua. Hapo yule mtoto ametwaliwa ghafla, yani amenyakuliwa ghafla, amefanywa arpazo. Amefanywa arpazo ili asipatwe na hatari. Si kutwaliwa tu ghafla kwa kawaida, lakini kwa kumwepusha mtu asipatwe na hatari, mtu asipatwe na hatari. Nafikiri wasikilizaji tuko pamoja kusikia hilo neno. Na neno kanisa, maana tunasema kunyakuliwa kwa kanisa, na neno kanisa pia nalo linatokana na asili yake katika lugha ya Kigiriki ambayo linaitwa eklesia. Eklesia maana yake kundi la watu wanaoitwa kutoka katikati ya watu wengine, katikati ya watu wengine. Na sisi tunaitwa kanisa la Mungu, kanisa la Kristo, maana sisi ni kundi ambalo tumeitwa katika watu wengine wa duniani hapa. Sisi tuliomwamini Yesu kwa Bwana na Mwokozi wetu ni kundi ambalo tumetolewa katika watu wengine na kufanywa kundi moja la Wakristo. Kwa hiyo sisi tunakuwa kanisa maana tumeitwa. Yesu akasema kwamba mtu haji kwangu isipokuwa ameitwa na Baba, isipokuwa ameitwa na Baba. Kwa hiyo sisi tumeitwa na Mungu, sisi waamini wa haki na kweli. Sasa tumekuwa kanisa na tunasema kunyakuliwa kwa kanisa. Tumesikia pale Paulo anasema juu ya kundi mbili za watu. Anasema kwamba lakini ndugu, hatutaki msijue habari zao wanaolala mauti, msije mkahuzunike kama na wengine wasio na matumaini. Hapo tunakuta kundi za watu mbili. Tunakuta watu ambao wanaitwa ndugu. Wale ambao Paulo aliwaita ndugu ni wanani? Aliowaita ndugu ni wale waamini wa haki na kweli wa Tesalonike, ambao walikuwa wamemwamini Yesu kwa haki na kweli, kwa Bwana na Mwokozi wao. Hao Paulo aliwaita ndugu. Na wale ambao walisema ya kwamba hawana matumaini, ambao anasema hatutaki msijue habari zao wanaolala mauti, msije mkahuzunike sawa na wengine wasio na matumaini. Yaani wale wasio na matumaini ni wanani ambao Paulo aliyowasema? Wasio na matumaini ambao Paulo aliyowasema ni wale wasiomwamini Yesu kwa Bwana na Mwokozi wao. Hao ndio hawana matumaini. Sasa kwa wale walio na matumaini, wale ambao ni ndugu, wale waamini, wao wana matumaini yale ya kunyakuliwa, ya kusikia ile sauti ya parapanda. Ikiwa kama watakutaniwa bado ni wafu, basi ile sauti itakapolia ya parapanda wataisikia vizuri sana, nao watafufuliwa. Watafufuliwa. Na wale walio wazima nao wataisikia sauti ile, nao watabadilishwa pia, na wote watanyakuliwa na kukutana na Bwana hewani, na kukutana na Bwana hewani. Hivyo ndivyo jinsi itakavyokuwa. Kwa hiyo ndugu yangu, usihuzunike. Ikiwa kama umemwamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wako, basi wewe ni ndugu ambaye utanyakuliwa siku parapanda ya Bwana itakapolia. Siku parapanda ya Bwana itakapolia. Lakini ikiwa kama hujamwamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wako, huwezi kunyakuliwa siku hiyo. Basi utakuwa mtu ambaye hauna tumaini la waaminifu, hauna tumaini la waamini. Basi utakwenda kubaki katika dunia hii ya ziki na taabu, ya ziki na taabu. Na kwa nini sisi tutanyakuliwa? Tutanyakuliwa sisi wanaoamini Yesu kuwa Bwana Mwokozi wetu. Tutanyakuliwa kwa sababu kuna hatari itakayotukia hapa duniani. Sasa kabla ile hatari haijatukia hapa duniani, itatubidi kwanza sisi tuondolewe kwanza, tunyakuliwe ili tusipatwe na hatari hiyo. Hatari hiyo ni hatari gani? Dunia hii itaipata ziki kuu. Ziki kuu itatendeka hapa duniani. Kwa hiyo kwa sababu ziki kuu itatendeka hapa duniani, itabidi kanisa kwanza linyakuliwe, liondolewe ghafla ili lisipatwe na hatari hiyo ya ziki kuu. Ni ziki ambayo haijawahi kutukia tangu dunia iumbiwe. Kwa hiyo kanisa alitadumu katika hiyo ziki, alitaipata hiyo ziki kuu. Lazima kanisa litaondolewa kwanza ili lisipatwe na hiyo ziki. Kwa hiyo neno hili ni neno fupi tu la leo kwako ambalo ninataka likufariji ya kwamba endelea kudumu katika kumwamini Yesu kwa Bwana na Mwokozi wako, ili na wewe unyakuliwe pamoja na watakatifu wengine, usipatwe na hatari ya ziki kuu inayokuja. Ndugu msikilizaji, Mungu akubariki sana kwa kuwa pamoja nasi kwa neno la leo la asubuhi ya leo. Amen.
Tunashukuru kwa kujiunga nasi hapa kwenye kipindi cha Fuata Biblia Ikuongoze. Basi kama umefurahishwa na umependezwa na mafundisho uliyoyasikia kwa wakati huu, unaweza kujiunga nasi hapa kwenye YouTube na utapata kujifunza mengi, na pia kwenye Facebook huwa tunakuwa na zoefu ya kuweka mafundisho kwa Facebook na pia kwenye YouTube. Na tuna podcast zetu. Ukitaka kujifunza mengi, ukiwa una simu ya Apple, ukiwa na simu ya Apple au ya Android, kwenye simu ya Apple kuna app moja inaitwa Podcast. Unaingia pale vile, unavinya, una search Fuata Biblia Ikuongoze, Fuata Biblia Ikuongoze. Na hapa kabisa utapata mafundisho yaliyotolewa. Na hapo utasikia mafundisho kupitia sauti. Utasikia mafundisho kupitia sauti. Huwa ni mafundisho tunajitahidi kuyarekodi kabisa yakiwa na quality nzuri. Yakiwa na quality nzuri. Hapo utasikiliza mafundisho kupitia sauti ukiwa kwenye basi, ukiwa mahali popote, ukiwa kazini, ukiwa na maheadphone tu, ni lazima utayasikia mafundisho uliotolewa hapo. Na pia ukiwa na simu ya Android, wale wenye wana simu ya Android wanaweza kudownload app moja inaitwa Google Podcast, inaitwa Google Podcast. Au ukiingia pale vile kwenye Google Podcast una search Fuata Biblia Ikuongoze, utatupata. Na pia tunapatikana kwenye platform inaitwa Spotify. Hapa kabisa unaweza kaingia pale kwenye Spotify, mahali unapokuwa na zoefu ya kusikiliza podcast, unaingia pale vile una search Fuata Biblia Ikuongoze, Fuata Biblia Ikuongoze, na hapa kabisa utasikia mafundisho kupitia sauti, na naamini utapata kujifunza mengi kabisa. Pia kwenye YouTube unaingia unaandika Fuata Biblia Ikuongoze, unapiga enter. Hapo ni lazima utatupata kabisa, utatupata. Na hapo utajua mengi kabisa. Kuna mengi utajifunza hapa kwenye YouTube. Kuna mengi tumetoa na kuna mengi yako njiani, na Mungu apate kukubariki.